Tunaambiwa kuwa wafugaji wa mkoa huo wametoa wito kwa serikali, hususan mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA pamoja na Wizara ya Mifugo kuchukua hatua thabiti za kudhibiti uingizwaji wa dawa na chanjo bandia kwa kuwa bidhaa hizo duni zimekuwa zikiwaletea hasara kubwa. Tujiunge na Kuringe Mongi kutoka huko mkoani Dodoma.
Rai hiyo imetolewa mjini Dodoma na baadhi ya wafugaji pamoja na wadau wa sekta ya mifugo wakati wafugaji walipopewa mafunzo ya bure ya jinsi ya kufuga kwa tija, semina iliyoendeshwa na kampuni binafsi za Multivet Farm na Mapusa Farmers Care.
Mara nyingi tunakwenda kununua madawa, mfano kuku, unanunua chanjo, lakini unakuta wakati huu umeinunua 5,000, unaenda tena kuinunua unakuta inauzwa 4,000. Ukiuliza sana unaambiwa ni feki. Sasa matatizo kama haya, angalau sehemu na sekta husika zingekuwa zinajua haya mambo, tunaambiwa kuna feki. TFDA ingejaribu kuingilia kati au
Tunaiomba serikali na katika kupitia TFDA katika sekta hii ya madawa ya mifugo itilie mkazo zaidi kuhakikisha kwamba wafugaji wanauziwa madawa ambayo yapo kwenye ubora unaokubalika kwenye soko.
Kwamba tumefundishwa ukikosea kuchagua mbegu unaweza ukajikuta kwamba moja kwa moja utapata hasara, kwa sababu utalisha kuku kwa muda mrefu, kumbe kosa liko tangu kwenye mbegu.
Ndani. Kwa hiyo nimejifunza kwamba naenda kufanya marekebisho ya kuweka ndala pale ndani ya kuingilia na pia kuto kukaribisha wageni wengi sana katika banda la kuku. Hii ni faida kubwa ambayo nimeipata kuanzia sasa, kwa sababu mtu anaweza kuja na magonjwa kutoka kwake nyumbani nikamkaribisha bandani akaniletea hasara kubwa sana bandani.
Mmoja wa waandaaji wa mafunzo hayo Bwana Shaban Ali Mtwike amesema iliwabidi kuendesha mafunzo hayo baada ya kubaini kuwa wafugaji wengi wamekuwa wakifuga kwa kubahatisha na hivyo kupata hasara katika ufugaji wao.
Watu hawajui mbegu bora za mifugo. Watu hawaelewi jinsi ya kukinga magonjwa, hawaelewi kuhusu ufugaji, utaratibu wa kulisha kuku.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.